Nataka kusema kitu kimoja, labda nyinyi waandishi wa habari mnaweza mkatusaidia. Timu yetu ya Tanzania inakuwa kimpira na duniani kote waandishi wa habari wana nafasi yao ya kuisaidia nchi kwenye mpira na mambo mengine mengine. Mimi niko so sad na waandishi wa habari wa Tanzania, so sad kama mwalimu wa national team. Tangu tuko AFCON kule kwenye dressing room kwenye AFCON nilikuwa naona kwenye interview nilikuwa naona watu wachache sana ukilinganisha na mataifa mengine ambayo tunaenda. Bahati nzuri tunasafiri sana, tunaona journalist wa nchi nyingine ambao wanazipromote timu zao. Ukienda Morocco, ukienda Algeria, ukienda Egypt, unaona we mwalimu unajifeel, manake unaona kitu ambacho unaanza kujiuliza kwa nini waandishi wa habari wa kwetu hawako Ingereza, hawako, yani wana uzalendo hali ya juu, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri nichukue nafasi hii kukombeni na kaeni na wengine. Kwanza hii national team kidogo wawe tunaisupport kwa mambo mengi, maana akikuja katika hizi interview, lakini na kuizungumzia positive. Nafikiri mimi naamini tuna progress kwenye mpira kwa sasa kuliko wakati mwingine wote ule. Kwa hivyo bila waandishi wa habari hatuwezi, tusijianganye, hatuwezi kusogea. Kwa hivyo mna nafasi ya kutupa nguvu kuhakikisha kwamba hata mkitusema vibaya sisi bado mnatupa changamoto, sio? Nafikiri hakuna watu ambao hakuna mwalimu ambaye anasema vizuri tu muda wote, hata kama mtasema, lakini tunawaona wana share na sisi, wanakuja katika hizi interview, sio kukaa kwenye social media vile ndio nini vitochi tochi vyenu vile wanakaa kule, alafu inakuwa tena hakuna positive words. Kwa hivyo ningechukua nafasi hii nyinyi wachache ambao mmekuja tukasaidia, na hii ni swala la nchi, si swala la tuache siasa zetu za mpira. Tunaposupport nchi manake tunakuwa wazalendo. Ningependa kuona tunasaidiana kwenye hilo, sio? Mpira sasa hivi uko transparent, kwenye matangazo uko sana mpira unacheza. Kuna manchi sio mazuri, lakini unasikia unaona wale wanautangazia sana mpira wao na ndio maana zinafanya vizuri, sio? Kwa hivyo ningeomba hicho kitu kiwe kinafanyika.